Haumwi anafanya anakula vizuri, si ndio? Mtu haumwi anakula vizuri. Kama nilivyowaambia kwamba tutakuwa na surprise hapa ndani.
Bwana.
Nafikiri mgeni mwenyewe amefika, atazungumzia kuhusiana masuala ya mazoezi.
Hatari.
Jamaa ametimba bodi kama lote, yani inakuwaje se?
Sana mzee baba, sana.
Fresh kabisa. Karibu bwana sana studio za Shine FM Radio se.
Shukran sana.
Karibu sana.
Shukran.
Vijana wengi bwana tunaugua mwili nyumba.
Mwili jumba. In the building.
Labda wengine mimi niseme ni uvivu. Unajua kuna wengine mfano kama bwana Doni hapa. Doni amesema mazoezi kwake ya maisha. Yaani kula yeye kula ndo kila kitu.
Na mimi nakula tu sasa,
Si umeona?
Lakini yuko mtu ambaye alikuwa anafanya mazoezi kama mimi.
mimi kula tu, mazoezi ya nini?
Eh.
Nishafanya mazoezi tokea 2012 bro mpaka 2018, lakini angalia mkono wangu.
Miaka 6.
Pepo, kemea pepo.
Sema inategemea nini?
Yeah.
Inategemea pia na nia. Ulikuwa una nia? Ulikuwa na nia ya kufanya hicho
Nia nao ndo maana nikaenda gym mzee.
au inategemea kutakuwa kuna kitu kilikufanya uende
Aha, sasa.
Uende.
na kutakuwa kuna kitu kilikufanya uache.
Sema nisiwe muongo, mimi nisiwe muongo.
Sasa
Uzuri wako wa Jux nilifanya niende gym. Sasa bro.
Sasa tusanyie watu uondo. Jamaa kasogelee mic pale, alafu turuka nayo naye muda huu hapa sasa hivi. Sogea kwenye mic mzee, alafu twende bwana, tusanyie watu uondo tunakusikia sisi hapo wenyewe hawakusikii bwana.
Sawa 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 sawa.
Kwanza ni aje? Mishe zako zimeendaje mzee?
safi sana. Mungu anasaidia.
Naona Mungu anasaidia kweli.
Mungu anasaidia.
Huko nje kuna kipupu, alafu wewe tujie hapa ndani na singlet.
Sawa sawa, mimi nataka kwanza nijue una miaka mingapi gym?
Mimi kwa kweli nimeanza gym. Unajua gym mara kwanza nilikuwa nachukulia easy sana. Maana aloanza kuni-influence mimi ni mdogo wangu. Mdogo wangu, pacha yangu, damu yangu, Alifa. Lakini mimi nikawa naona kama anachoka sana, maana alikuwa akitoka gym analala sana. Kwa hiyo nikawa namuuliza dogo, hii kitu ina faida gani kwako? Si uache upumzike. Lakini nikaona kama anapenda. Akawa anani-influence hivyo hivyo nini. Sana mimi nikaona sometimes nimekuwa niko bored sana. Nachukua kamoja na pasha pasha, ikaja ikaingia damuni. Mdogo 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 nikaja nikajua faza yangu na yeye alikuwa legend.
Sawa sawa.
Akabidi atuwekee machuma nyumbani.
Ah, yani
Kwa mna home gym.
Ndio kitu cha kwanza kitu.
bwana, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Yeah.
Shabiki ziende kwa mzee.
Hapo hapo kwamba baba alisaidia kumbe.
Balaa.
Kulikuwa kuna mkono wa mzee.
Yeah. Yeah.
Bwana Mbegu.
Yeah.
Mzee Mbegu amekuwekea.
Mzee Mbegu hawezi kuelewa hizo mambo, hawezi kuelewa sawa, lakini ni hivi.
Ana hizo dalili.
Yep.
Kuna watu ambao wanafanya mazoezi, tukienda break fupi afu tutarudi. Kuna watu ambao wanafanya mazoezi sana lakini hawajazikiwa, ni mimi mmoja wao.
Yeah.
Nafikiri leo napata tiba ya hili.
Yeah.
Na kuna ambao wamejazia, yani wameongezeka, wana mwili mkubwa sana. Sio kwamba sio wamejazia, wamenenepa vitambi na wanafanya mazoezi sana lakini hawapungui.
Hapungui. Lakini hawapungui. Au sio?
Ndio.
Yeah.
Sawa sawa, basi ni hivi, sisi wote break fupi. Jamaa anaitwa Haruna Kadio.
Yeah.
Tutakuja tutazungumza naye kuhusiana na haya masuala ya mazoezi. Unafikiri kijana ili aweze kujaza mwili wake vizuri, mazoezi ya aina gani anatakiwa ayafanye?
Afanye.
Ili awe na try, awe na buy, mazoezi ya aina gani anatakiwa ayafanye? Six
Afanye.
Awe nani ile nini hapa ile inaitwa
pack, mazoezi ya aina gani? Mkono wa peni.
Penam.
Penama.
Penam.
Penama.
Forearm.
Yaani naishika mzee.
Umeshika?
Forearm, forearm.
Ah, ni forearm.
Fahamu.
Forearm, yep,
Ah, forearm.
Sawa basi.
forearm.
Hii hapa ni 240 mbele tu Saidi Mbegu la Mbegu 0416, timu imekamilika. Haruna Shabani Kadio, Jailani Kilonzo, Don Michael mzee wa commercial. Tunavuta pumzi mate ya akili afu tunarudi tena on air. Na Mbegu 0416.